Natengua kauli ya DC wa Ilala, watu waendelee kwa imani zao bila kuathiri sheria ya nchi. Viongozi tunapaswa kuwa makini tunapoingia kwenye mambo ya dini. Mambo ya dini ni mambo ya imani. Mimi mwenyewe hapa ni mlokole, unipangie muda wa kusali. Kwenye vitabu vitakatifu ukisoma, kuna mtu mmoja anaitwa Daniel. Walitengenezewa sheria ili asiwe anamwabudu Mungu wake, na wakaenda mbali zaidi, wakamwambia mfalme jinsi ya kumdhibiti Daniel. Daniel alifungua madirisha akapaza sauti kwa Mungu wake, na hatimaye mfalme alimtambua Mungu wa Daniel. Tuwe na kiasi tunapoongelea imani za watu. Kuhamasisha watu kufanya kazi ni jambo jema, lakini lisiloingilia misingi ya imani nyingine. Kwa wana Ilala, endeleeni kumwabudu Mungu wenu aliye hai, maadamu mmeweka utaratibu wenu wa maisha yenu. Wako watu wanakula kupitia madhabahu. Asubuhi wanaamka, wanaombea wengine wagonjwa, wengine wanatusaidia kukemea mapepo, wengine wanatusaidia kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea kuwepo. Hatuwezi kubeza kazi ya viongozi wa dini na kupanga siku. Ibada haina siku. Ibada inahitaji moyo na utayari wa mwanadamu. Kwa popote pale ambapo viongozi hawa inawezekana kwa namna moja au nyingine kuna mambo yanaenda kinyume na taratibu, basi DC yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam waita hao viongozi, kaa nao pandi. Sasa mnazidi kupanda tu na mmesahau ya kwamba aliye kwa Mungu ni sawa na aliyejengwa chini ya mwamba. Kila aina mawimbi atakuja, lakini yeye hawezi kutikisika kamwe. Kwa hiyo niwasihi tuache hii tabia mara moja, tumrejee Mungu wetu, tutakiane heri, tuwe watu wa kutamani mafanikio ya mtu, tuwe watu wa kutoa msaada ili mwenzako apige hatua. Hata kwenye biashara huko unaweza kukuta kuna watu wanamalizana wao kwa wao tu. Yaani mtu hata hana uwezo, anataka kuonyesha ana uwezo wa kuprovide kitu fulani. Na maana tunajikuta tu makampuni yanadanganya na uwezo fulani, yanachukua nyaraka za watu wengine anazitumia, yanapata kazi, kwenye utekelezaji zero. Kuna mawili ya mwisho dadangu amesema hapa. Yote hiyo ni kutokutakiana. Wizara ya TAMISEMI haijalishi uliweka na nani, maadamu unafanya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam na kazi hiyo ni ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nitakushughulikia kikamilifu. Heri lawama kuliko fedhea. Jambo la tatu kuwa ni wakandarasi wanaosuasua. Ninawapa siku 5 kuanzia leo. Baada ya siku 5 nitawakamata wakandarasi wote bila kujali hicho kigezo mnachokisingizia cha mikataba. Huwezi kuwa mkandarasi umeshasaini mkataba zaidi ya miezi 3 na wewe ulionyesha kwenye nyaraka zako uwezo wako wa kifedha, ndio maana ukaaminiwa ya kwamba una uwezo wa kupewa kazi. Alafu sasa unapiga danadana, ujenzi haufanyiki na unaleta adha kubwa katika baadhi ya maeneo na kutukwamisha kwenda kwa kasi tunayoitaka kwa sababu ya uongo ulioonyesha kwenye maombi yako kupitia nyaraka ulizozijaza na kuonyesha wewe ni class 1, una pesa za kutosha, una vifaa vya kutosha. Na baadhi ya wakandarasi nimebaini hata vifaa hawana, hata hizo pesa walizozionyesha wanazo kwenye makaratasi hawana, na miradi inasuasua. Na hata wakipewa pesa kidogo za mobilization, badala ya kwenda kupeleka kumobilize kwa ajili ya kazi husika, wanaenda kufidia kwenye miradi mingine. Na nitumie fursa hii kuwaonya bodi zote za procurement kwenye mkoa zinazotoa tenda kwa wakandarasi wasiokuwa na uwezo, nao tutawafukuza kazi kwenye nafasi mlizonazo. Tunao wakandarasi kwenye Mto Ng'ombe, tunao mkandarasi kwenye ujenzi wa barabara ya Kivule, tunao mkandarasi kwenye mito ya Buguruni Visiwani, Tabata kule, tunao wakandarasi kwenye masoko ambao mpaka sasa hivi wameshakula zaidi ya miezi 3, 4, 5 na kazi haifanyiki. Nitawafukuzeni Na nitawakamata na mikataba yenu itasizi mara moja. Tunataka mkandarasi anayeonyesha taarifa zake kwenye nyaraka ndizo zinazo reflect uhalisia wa uwezo wake, sio kuchukua taarifa za kibenki za watu wengine na kuzijaza kwenye upande wako alafu ionekane wewe una uwezo.
Subscribe MCL Digital.